Nilianza soka kama beki wa kati pia golikipa, mwalimu akanibadilisha kwa sababu ya kimo. Ni maneno ya Jonathan Sowah, mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sport Club, ambapo anadai kwamba nilianza soka langu chini kabisa nchini Ghana, nikianzia eneo linaloitwa Nima nchini. Kipindi hicho nilikuwa mlinzi beki wa kati, kisha nikawa mlinda mlango kwa muda ambao mlinda mlango angethibitiwa kwa kadi nyekundu, ningekuwa kipa wa ziada. Hivyo ilikuwa kwenye timu ya watoto chini ya umri wa miaka 20. Kutokea hapo nikapanda hadi timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Nilipopandishwa kocha akasema kwa kutazama kimo changu na namna nilivyo imara na mwenye nguvu, bila shaka nikiwa eneo la mbele hakuna mlinzi ambaye angenishinda. Nadhani nilipoanza kucheza eneo hilo sikuwa mtoto sana, kwani nafahamu akilini mwangu nilikuwa mlinzi na akili yangu yote ilikuwa inafikiria kuhusu kuzuia. Baadaye nilipoenda shule ukanda wa mashariki nikawaambia nilikuwa mlinzi, lakini mwalimu Bwana Albert akaniambia kwa kuzingatia kimo chako unapaswa utusaidie kwenye eneo la ushambuliaji, na mimi nikaona kwa sababu nishawahi kutumika nafasi hiyo, wacha nijaribu. Huo tukafanikiwa kushinda taji na timu yangu ya shule. Ikawa ni kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka 8 bila timu ya shule kushinda kikombe, na kuanzia hapo nikaamua kuwa napaswa kutumikia nafasi ya ushambuliaji rasmi. Aliweza kufunguka Jonathan Sowah wakati akielezea namna ambavyo aliweza kubadilishwa kutoka kuwa mlinzi golikipa mpaka kuwa mshambuliaji kutokana na kocha wao, mwalimu wao ambaye alikuwa akimbadilishia kutokana na kimo ambacho alikuwa nacho Jonathan Sowah toka akiwa mdogo.